Mwanzo 39 kuanzia ule mstari wa kwanza, endelea kidogo. Nayo mengi ya kusema ya Mungu, sina porojo. Mwambie mwenzako aha. Hallelujah. That's my challenge. Naweza hata dakika 15 naweza nikahubiri ukaelewa, lakini nayo mengi zaidi ya dakika hizo. Sema amen. Kwa hiyo nisikilize na Mungu akubariki. 39 kuanzia mstari wa kwanza endelea hadi wa 9. Thank you Jesus.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Sema Bwana akawa pamoja na Yusufu.
naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake
Sema naye akastawi. Sema akastawi. Hayo ni maneno muhimu, Mungu atusaidie tuelewe. Asante, endelea.
yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, naye ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamwekea awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote aliyomo akaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, maana alisema,
Maana alisemaje?
Mungu amenisahaulisha tabu zangu zote na nyumba yangu yote na nyumba yote ya baba yangu.
Hebu rudia, soma Bwana 1:50 hadi 52.
Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenati binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia. Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha tabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu.
Amenifanya nisahau tabu zangu zote na nyumba ya baba yangu. Amen. Sehemu nyingine anasema amenifanya nisahau tabu zote za nyumba ya baba yangu. Endelea.
Na wa pili akamwita jina lake Efraimu, maana alisema, Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu.
Sema amen. Fungua kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ile ya pili. Thank you Jesus. Sura ya pili mstari wa 3 peke yake.
Sisi je, tutapataje kupona
Sema sisi je? Hebu sema sisi je, tutapataje kupona? Endelea.
tusipojali wokovu mkuu namna hii,
Tusipojali wokovu mkuu namna hii.
ambao kwanza ulinenwa na Bwana?
Amen. Hallelujah. Asante. Asante. Pale 41 nimesema 50 mpaka 52. Wewe unaweka pale, weke mpaka wengine wanaandika 50 hadi 52. Baba asante. Katika jina la Yesu Kristo nipe usemi tena. Kwa utukufu wa jina lako naomba wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Semina hii Mungu ameweka moyoni mwangu neno la kutunza uwepo. Sema kutunza uwepo au kutembea na uwepo wa Mungu. Haleluya. Yesu kuzaliwa maanake Mungu kutuletea uwepo. Jina lake ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Sema amen. Tangu mwanzo furaha yake ni Mungu kuwa pamoja na wanadamu. Na dhambi ilipotutenga na Mungu, Mungu akawa anatafuta ni namna gani nitarudisha ule ukaribu tena mimi na wao.
Sema amen. Sema amen. Yes. Adamu cha kwanza kupoteza. Ndio maana tunahangaika, tunakufa, tuna magonjwa, laana na vitu kama hivyo, ilikuwa ni uwepo wa Mungu. Sema amen. Alipoteza ile Mungu pamoja nasi, alafu akawa amepoteza bustani. Hakuanza kupoteza bustani kwanza, alipoteza uwepo kwanza. Haleluya. Alafu alipopoteza uwepo, hata bustani akawa hana haki ya kuwa ndani ya bustani, akaishi, akaanza maisha ya shida. Alikuwa amebarikiwa kabisa na Mungu, kila kitu kiko pale ready made, lakini alipotenda dhambi, uwepo wa Mungu ukaondoka, na yeye akajua kabisa kuna kitu kimeondoka. Mungu anamtafuta Adamu, uko wapi? Akasema niko huku, niko uchi. Nani aliyekuambia uko uchi? Akasema najua kuna utukufu umeondoka. Hakuwa na maana ni hizi nguo za kuvaa, maana yeye na mke wake wasingekuwa wanaona aibu. Kuna kitu cha utukufu wa Mungu kiliondoka. Sema amen. Kuna vazi la haki ambalo Mungu pekee anavisha mtu wake. Ule utukufu uliomfunika Yesu pale alipokuwa anaomba, huo utukufu ukawa umeondoka kwa Adamu. Sema amen. Na akaona aibu, huyu Mungu ambaye amenibariki kiasi hiki, amenipa haya yote, alafu nimemtenda dhambi. Akaona aibu kwenda mbele zake. Sema amen. Yaani hayo yote aliyenitendea, alafu nimemkosea, akawa anaona aibu. Hana lile vazi la utukufu, akaona kabisa hafai. Hicho ndicho alichopoteza kwanza. Alafu vitu vingine vizuri vyote unavyovijua vya mwilini vikawa vimeondoka. Kwa hiyo mtu anaanza kupoteza kwanza uwepo wa baba yake. Amini, wa baba Mungu. Sema amen. Sema amen. Mwana mpotevu alichopoteza cha kwanza ilikuwa ni uwepo wa baba yake. Nipe mali yote inayoniangukia, nitaenda okay, nenda. Hutaki uwepo wangu? Akachukua kila kitu, haya nenda. Ndio utajua kwamba uwepo wangu ndio unatunza hivi vitu. Akaenda huko, hana uwepo wa Mungu, vyote vikaisha. Sema amen. Bila uwepo wa Mungu, hata kama umebarikiwa namna gani, hata kama bustani yako inazidi ya Adam na Hawa, utabakia peke yako mtupu. Laana itakuwa juu yako kwa sababu umekimbia uwepo wa Bwana. Nakwambia uwepo wa Bwana ndio unaotunza baraka. Ni kama refrigerator. Unanunua nyama nzuri, maharage mazuri umepika, unaweka kwenye fridge ili yaendelee kutunzika. Unaweza ukayala hata mwezi ujao. Baada ya nyama unaweza ukaila hata baada ya miezi 6, yuko kwenye fridge. Inatunza ile freshness. Lakini iondoe, kiweka hapo jioni hutaila, imeshaoza. Sema amen. Na uwepo wa Mungu ndio hivyo hivyo. Ukiacha uwepo wa Mungu, haijalishi umefika wapi. Hata kama wewe ni mfalme kama Sauli, vitaondolewa, utabaki peke yako. Sauli alipoondolewa uwepo wa Mungu, mapepo yakamwingia. Ikulu, hayaogopi ikulu, hayaogopi nyumba yako nzuri, hayaogopi sura yako. Ukipoteza uwepo yanakuingia. Mwambie mwenzako aha. Sema aha. Yuko ikulu amepagawa na mapepo. Nini? Amemwacha Bwana. Mungu akasema nasikitika, Sauli ameniacha. Nasikitika, najuta, kwa nini nimemweka kwa mfalme? Laiti angejua kwamba bila mimi hawezi jambo lolote. Sauli akajua kwamba anaweza na wanasiasa wake. Maadamu watu wanamuelewa, hata Mungu asipomuelewa hakujali. Mungu akasema ataona utafika wapi. Mapepo yakamwingia. Ikulu amepegawa na mapepo. Ndo nani anaanza kupiga kinanda pale ili mapepo yatoke. Mwambie mwenzako uwepo wa Mungu. Sema uwepo wa Mungu unatunza baraka, unatunza upako. Wengine akishapata upako wanakimbia nao. Nakimbia na Biblia.
Ghafla Mungu anamwacha. Alikuwa mhubiri anakuwa mganga wa kienyeji. Haleluya. Mwimbaji unaimba vizuri, hujali uwepo wa Mungu. Hakuna maombi, hakuna ibada, hakuna nini. Unabaki unaimba kama mwimbaji wa dunia. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ndio unaotunza baraka zote. Ndoa yako nzuri, mmeshangilia, ondoa uwepo wa Mungu. Naanza kumwona mwenzako kama sokwe mtu. Naanza kuwa mke wa pili. Kwa sababu gani? Hakuna ile neema inayokuonya ndani. Biblia inasema neema iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa mabaya. Hiyo neema haipo ya kukukemea. Mwambie mwenzako amen. Mwambie mwenzako sema amen. Sema amen. Yes. Kwa hiyo wewe una baraka gani? Nenda basi. Uache uwepo wa Mungu uone kama utafanikiwa. Una mume gani mzuri? Kuna wazuri zaidi yake. Ukiangalia unaona kama nimeolewa na kitu gani hiki. Mambo yanaanza kuvurugika. Kwa sababu gani? Umepoteza uwepo wa Mungu unaotunza, Unaotunza baraka zote. Sema amen. Kwa hiyo ukaona mwaka huu, unapoanza mwaka huu, unapoanza mwaka huu, Yesu anasema na tuvuke wote twende ng'ambo. Akawa anawaambia wale wanafunzi wake, tunaenda wote, sitawaacha, maana huko ng'ambo, katikati kati ya hapa na ng'ambo najua yatakayotokea. Nishaona mawimbi. Kwa hiyo tuvuke mimi na wewe, twende ng'ambo. Akaingia kwenye chombo naye akawekwa katikati ya bahari. Chombo kikawa kinapigwa karibia watumbukie, wazame. Bwana, tunakufa. Akainuka akaukemea upepo. Akasema ndio maana nilisema utembee na mimi. Tuvuke twende ng'ambo. Mwambie mwenzako tuvuke twende ng'ambo. Yaani maana yake wewe na Yesu mwaka huu. Haleluya. Mwaka huu ni bahari, ni bahari. Ni bahari. Hujui upepo gani utavuma Juni, Julai, Septemba, hujui. Uvuke na Bwana. Nashukuru Mungu, mchungaji anatangaza maombi. Uwe wa kwanza kuwa kwenye maombi. Sema amen. Sema amen. Ili utembee na Bwana, utafute uwepo wa Bwana ambao utakuvusha. Haleluya. Mungu alipokuwa anawaambia wana wa Israeli, okay, anamwambia Yoshua, Yoshua 1 mstari wa 5 anasema ya kwamba kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa pamoja na wewe. Sema amen. Kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa pamoja na wewe. Kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa pamoja na wewe. Hakumwambia baada ya hapo utakutana na Yordan. Hakumwambia baada ya hapo kutakuwa na Yeriko. Hayo yote hakumwambia. Na Musa naye hakumwambia. Hakumwambia baada ya hapa maadui watakuwa wanafanyaje? Wanakufuata. Mungu hajamwambia Musa. Hajamwambia kwamba utakutana na bahari. I don't know what is going on there. Utakutana na bahari. Haleluya. Utakutana na bahari. Mungu hakumwambia. Hakumwambia utakutana na ugumu wa aina yoyote. Au utakufika sehemu hakuna maji. Mwamba mpaka mwamba ndio utoe maji, hakuna chakula. Watu wanataka kupiga mawe. Mungu hakumwambia. Why? It is irrelevant. Kama uwepo wa Mungu uko pamoja nao. Sema amen. Kwa hiyo akamwambia Musa, nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa na kinywa chako. Ukisema ni mimi nimesema. Mambo ya majaribu ni majitu gani atakutana nayo, ilikuwa si kazi ya Mungu. Yani hata Mungu hafikiri kuwaeleza hayo yote. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Sema uwepo wa Mungu. Sema uwepo wa Mungu. Sema uwepo wa Mungu unazidi vyote, unazidi vyote. Haleluya. Unapokuwa na uwepo wa Mungu, unapokuwa na uwepo wa Mungu ni kama mimba ambayo ina mimba ya mapacha mengi. Chochote chaweza kutokea, baraka aina zozote, upenyo aina yoyote. Kwa sababu gani? Ya uwepo wa Mungu. Sema uwepo wa Mungu. Sema uwepo wa Mungu. Utavuta mme mzuri. Sema uwepo wa Mungu. Utakuletea mke mzuri. Sema uwepo wa Mungu. Utafukuza mapepo na wachawi. Sema uwepo wa Mungu. Utakuinua juu kama ulivyomuinua Yusufu. Sema amen. Sema amen. Nasikia kuvutwa katika hilo eneo la uwepo wa Mungu. Akina Daudi anasema hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Unaona? Unaona ujasiri wake ni kwamba Mungu yuko pamoja naye. Akutane na mabaya yoyote, apite, amini apigane na simba, waparuzane, anajua Mungu yupo. Hata niacha niliwe na simba, Mungu ataniokoa. Uwepo wake Mungu kamuokoa. Akapita kwenye bonde lingine la uvuli wa mauti, akutana na dubu. Hilo ni bonde la uvuli wa mauti. Mungu akamponya kwa sababu uwepo wake uko pamoja naye. Sema amen. Sauli anamuinda, anataka kumuinda, amina, anamuinda na mkuki ndani ya nyumba, amchome, ana malaika anampush, mkuki unapita. Anachomoa tena, na malaika anampush Daudi, mkuki unapita hapa. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Kina Goliath wote bonde la uvuli wa mauti. Anasema sitaogopa kwa maana Bwana yu pamoja nami. Kama Bwana yuko pamoja nami, ndio maana anaanza kusema umerogwa, maana Bwana hayuko pamoja na wewe. Hizo ni lugha za watu wasiomjua Mungu. Lugha za kurogwa, sema lugha za kurogwa. Niangalie vizuri, mwambie mwenzako fungua macho. Ukisikia mtu anasema amerogwa, ni mtu ambaye hajamjua Mungu vizuri, haamini uwepo wake. Huwa tuguswi, huwa tuguswi. Wanagusa wasioamini, kama wewe, kama wewe, kama wewe, wewe kule. Sema amen. Sema amen. Mwanzo 31, kuanzia mstari wa 7 utaenda hadi wa 24. Hebu soma mpaka hapo.
Na baba yenu amenidanganya, akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunizuru. Alipo
Hapo nasoma Mwanzo ngapi?
31 7.
Mstari wa ngapi? Nasema 21.
Basi akakimbia yeye na yote aliyokuwa nayo, akaondoka akauvuka mto, akaeleza uso wake kwenda mlima wa Gileadi.
Ndio.
Hata siku ya tatu Labani akamwambia, akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia. Akatoa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7, akampata katika mlima wa Gileadi.
Ndio.
Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku,
Ndio. Katika ndoto ya usiku Mungu akamwijia. Yakobo anamfuatia amini yule baba mkwe mkora, baba mkwe jambazi, anataka amemgeuza, amini amebadili mshahara wake mara 10, alafu bado anataka kuchukua vyote arudishe na watoto. Mungu akamtokea. Akasemaje?
akamwambia, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Ndio.
Labani akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima.
Vuka soma 29, 29.
Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia
Ndio. Lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia.
akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Akasemaje? Akasema we usijihadhari, amini ujihadhari, usimdhuru Yakobo, usiseme hata neno baya. Huwezi ukambariki wala huwezi kumlaani tena, umwache kama alivyo. Asante. Asante. Haleluya. Endelea, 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 endelea.
Basi sasa
Rudia, rudia hapo, rudia huo mstari.
ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara.
Akafika amesimama, amechukia. Ninao uwezo wa kukufanyia madhara yoyote,
Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia
lakini huu Mungu wa baba yako usiku huu amenikemea.
Akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Akisema, Asante sana. Huyo ni Mungu. Sema huyo ni Mungu. Sema huyo ni Mungu. Yakobo ameogopa, Yakobo anakimbia, Yakobo hajui kwamba Mungu anashughulika na adui zake. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Mungu anashughulika na adui zake. Ujihadhari we. Aliona hasira ambayo hata Yakobo alikuwa hajaiona. Akamwambia kwa Yakobo, kwa mteule wangu hata usimfyolee. Yakobo alikuwa hana habari. Nafika pale amekasirika. Wewe una bahati sana. Shukuru huyo Mungu wako. Shukuru huo wokovu wako. Ndivyo wanavyofanya wachawi. Anataka kumaliza, hawezi kukumaliza. Anataka kuue, hawezi kukuua. Kwa sababu Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sema amen. Inasema hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo. Huyu anayesema hivi ni mchawi aliyejaribu aliyekuwa hired, alikuwa amekodishwa ili aloge watu wa Mungu. Aliposhindwa akabwaga manyanga, akasema hakuna uchawi. Nimewaangia wengine lakini hawa hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo. Sema amen. Aliyekuwa anasema hivyo ni mchawi mwenyewe Balaam, aliyekuwa amekuwa hired ili kulaani watu wa Mungu. Kwa hiyo vitu vya kulogwa ukiwa mtu wa Mungu havipo. Sema havipo. Futa kabisa, futa. Futa, mwambie mwenzako futa. Sema futa. Sema futa. Sema futa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Nilikuwa mjini. Nikakutana na mama mmoja. Nilikuwa nahubiri kanisa moja, siwezi kulitaja, hapa mjini. Akasema ulipokuja kipindi kile hiyo semina ilikuwa kwa ajili yangu. Kwa nini? Anasema yani walisema mimi ni mchawi na pia namroga mchungaji. Hata mama mchungaji hanipi mkono. Kwa hiyo ulipohubiri, baada ya kumaliza mama mchungaji akaja akanikumbatia. Yani umeniponya, umetuponya. Haleluya. Haleluya. Nikasema asante Yesu. Sehemu nyingine nilikuwa nahubiri Gairo. Alafu kuna mtu mmoja Mungu amembariki sana. Yule kijana namfahamu, wakati nahubiri Lindi namkuta huko anakusanya maharage, kijana mmoja wa Kichaga. Wa Kipare. Unaona, rafiki yangu. Sasa katika process mekaa pake na mke wake kipindi hicho ananunua nguruwe naweka kwenye fuso analeta huku nani. Baada ya Mungu amebariki. Alikuwa mchapakazi sana mpaka sasa. Sasa baadaye mke wake akafariki, alikuwa na cancer. Alipofariki wakasema, utajiri huu ni Freemason. Freemason. Baada ya miezi miwili hivi kijana wake akagongwa na gari. Wakasema ni yale yale. Anasema ni mzee wa kanisa, akasema yani ni kama nikawa peke yangu kama mti kanisani. Nikawa kama mti, nisikilize. Nikawa kama mti kanisani. Hakuna wa kunipa mkono. Na Mungu akanisaidia hata sikuhama. Sema amen. Sema amen. Nikawa kama mti kanisani, mchungaji. Nimelia, ni baada ya kilio nikaendelea na kulia miezi na miezi. Kwa nini? Amebarikiwa. Hayo ni matusi wanaotusi watu wa Mungu. Ndio maana ubarikiwi. Mtu akibarikiwa unasema ni Freemason. Ndio maana hazitakupata. Biblia inasema usiwalaani matajiri. Kulaani maana yake ni kuona wivu. Unanisikiliza? Unanisikiliza? Kama mtu amebariki miongoni mwetu mtu, tushukuru Mungu. Kama ni kumwendea umuulize umefanyaje. Sema amen. Biblia inasema usiwalaani wakuu wala matajiri. Sema amen. Sema amen. Sasa kuna tusi, sijui anapata wapi, sijui anakuwa nao. Una ghafla mtu akibarikiwa hata hapa utasikia ni Freemason.
Au ile kanisa Mungu akiliinua. Mimi hapa Mungu akiniinua, nasema ni Freemason. Unawafahamu Freemason? Maana huwezi ukamwona unless uko huko. Ni tusi ambalo linatembea ndani ya nyumba ya Mungu. Naposema nyumba ya Mungu, watu wote waliookoka. Mtu akibarikiwa unasikia ni Freemason. Maana yake anayesema yuko huko amekukuta huko. Utadhania kama ni unabii, baki wanachafua mtu, Anachafua mtu kabisa, anashindwa hata kuabudu kwa sababu amebarikiwa. Hayo ni matusi mabaya kabisa. Mwambie mwenzako hayo ni matusi mabaya. Ongea, mwambie hayo ni matusi mabaya kabisa. Unawafahamu Freemason? Utueleze habari zao, na wala hatuna haja kuzielewa. Unasikia tu imevuma, huyu ni Freemason, huyu ni Freemason, na wanaoongea ni wapendwa. Umeambiwa na Mungu, umepewa unabii. Yaani mtu tajiri kanisani mpaka anakimbia. Kwa nini? Kwa sababu amebarikiwa. Wanaweza kusema ni Freemason. Yaani huamini ya kwamba Mungu anaweza akamuinua bilionea hapa kanisani. Huamini. Kama yule kijana aliyekuambia huko nani? Huko Gairo. Ana masamtera karibia 20, zaidi ya 20. Yanaenda Burundi wapi, ni filthy, filthy rich. Na ninamfahamu akiwa mdogo. Alafu Mungu amembariki, mchungaji amemuombea, alafu mchungaji naye anasikia mambo hayo, ashalala yule mchungaji. Baadaye alikuja kumuomba msamaha kwamba mwanangu, upepo ulinipitia. Unaona? Haleluya. Tajiri mkubwa, nimekaa kwake, akasema huwezi kukaa hotel, nikakaa kwake. Ni kama 5 star hotel na ni nyumbani kwake. Sema amen. Sema amen. Nikashukuru kwamba Mungu anaweza akatuinua kiasi hicho. Acha, sio mtu amebarikiwa anasema Freemason, unawajua, ulikuwepo. Usitamke jambo usilolijua, unamkosea Mungu. Mwambie mwenzako unamkosea Mungu. Kama huwajui Freemason, acha kuongea habari zao unless unawajua. Na wale wanaoingia huko unawajua. Wewe ndio unakuwa asha mlangoni, unawajua. That's nonsense. Mtu amebarikiwa Freemason. Mchungaji ameinuliwa Freemason. Mshirika amebarikiwa Freemason. Mambo ya ajabu ajabu yanatembea. Imani za kichawi chawi zinasema na watu wanaosema ni wa Mungu. Hiyo sio imani yetu. Huko hatuko. Hujafika. Sorry. Hujafika huko, huwajui. Unaongeleaje watu huwajui? Unasupportize jambo kwa kulisikia kwenye gazeti? Magazeti wanaandika watu wowote. Mtu akitaka kukumaliza anasema ni Freemason. Watu wote wanajitenga na wewe na baraka zako hata huzifurahii. Mwambie mwenzako usishiriki dhambi kama hiyo. Sema usishiriki dhambi kama hiyo. Usisambaze uongo. Biblia inasema jihadhari usisambaze uongo. Haleluya. Wewe unayesambaza na uliko kusikia wote chain moja. Hilo ni neno la Mungu. Nasema hilo ni neno la Mungu. Sema amen. Sema amen. Yes. Sasa unakuta kwa hiyo mama niliyesema anasema wanamroga kanisa, anaroga watu kanisani. Eti mimi ni mchawi, nataka kumuua mchungaji. Hata mama mchungaji alikuwa hanipi mkono. Hilo ni jambo zito sana. Hilo ni tusi. Mwambie mwenzako hilo ni tusi. Hilo ni tusi kubwa. Afadhali useme ni mzinzi. Lakini unasema ni mchawi. Yaani unasema wewe na watoto wako na mme wako wote wachawi. Hilo ni neno baya. Usilitamke. Sema amen. Kabla hata kama Mungu kuna wengine wanafunuliwa wachawi tu. Hawafunulii mambo mengine. Sema amen. Sasa kama yuko mchawi kanisani aende wapi? Si hapa ndipo pakuponea? Au umesema kibao hapo mchawi asiingie? Mwambie mwenzako aha. Nisikilize vizuri. Kuna kibao hapo waingie wenye dhambi wote lakini mchawi asiingie. Kuna kibao pale. Wote tunaingia. Alafu nasema mtu mama akianza kuzeeka zeeka hivi kanisani, Tumekuwa naye miaka sijui mingapi, ndio ameombea hili kanisa limekuwa limefika hapa, afu unaanza kwa sababu ni kabibi kabibi unasema ni kachawi. Hey, hiyo dhambi utaitubu wapi? Muulize mwenzako, hiyo dhambi utaitubu wapi? Hiyo dhambi utaitubu wapi? Acha kabisa, acha kabisa kabisa. Sema amen. Wangapi bado wananipenda? Wangapi bado wananipenda? Yeah. Manake ukishasema mtu wa miaka 10 hapa ni mchawi, manake mchungaji ana raise wachawi. Manake nasikia mchungaji, mtu akishakwambia, mtu akikwambia labda mimi Solomon mzee wa kanisa ni mchawi, manake wewe miaka yote hapo una raise, unatupa roho ya uchawi, wanakutukana wewe bila wewe kujua. Maana yake roho wa Mungu aliyoko hapa analea uchawi. That's what it means. Unanielewa? Indirect. Kama wachawi wanakaa hapa, Mungu hayupo. Nilikuwa nahubiri Temeke miaka mitatu, miezi mitatu iliyopita. Nikawa nahubiri baba mmoja pale akarushwa na nguvu za Mungu. Na mizimu, na mizimu. Sasa uchawi si ni roho jamani? Si ni roho? Lazima italipuka. Kama kweli ana uchawi, tuone matunguli. Useme ni mchawi, alafu Mungu ashike mkono wako aseme ni kweli, alafu tuone matunguli yanachomwa hapa. Hakuna mchawi asiyekuwa na matunguli. Kama ni mchawi tuone matunguli. Nasikia mzee Masanga. Kama kuna mchawi tuone nini? Matunguli yake. Wewe si nabii. Mungu athibitishe neno lako. Sawa? Somehow Mungu amkamate, maana anaweza akamkamata. Akakamata ufahamu, akaja na yale matunguli, au akashikwa mitaani, alafu tumuone hapa. Kama hilo halipo, unachokisema hukijui. Mwambie mwenzako aha. Mwambie mwenzako hakuna mchawi asiye na matunguli. Kama neno lako ni la kweli, mimi ni mchawi, basi nikamatwe na matunguli. Lakini unasema umeota. Kila mtu anaweza akaota. Unakula ugali unaona maluelue yako. Mangapi umeota? Unaota unakimbizwa na nyoka. Si nyoka, si nyoka. Ni shetani. Umelala na mke wako ghafla anageuka kuwa chatu. Hapo kama mtu humjui Mungu unaanza kusema mke wangu ni mchawi. Kumbe ni shetani anataka kuconfuse. Anaingia kwenye ndoto yako, alafu muone mke wako au mume wako kama mchawi. Sasa kama hujui hayo, unaanza kuita mke wako mchawi. Umeshamalizwa hivyo. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unaweza ukaota chochote. Nafukuzwa na simba. Si kweli simba anakuwa anafukuza. Sema amen. Na si Mungu tu anayesema kwa ndoto. Hata baada ya maombi haya ya siku za kufunga na nini, wa kwanza kusema na Yesu alikuwa ni shetani baada ya siku 40. Kwa hiyo mchungaji, baada ya maombi haya, jihadhari na mtu anayekuja ameona. Kwa sababu wa kwanza kusema na wewe atakuwa ni shetani. Aliyesema na wa kwanza na Yesu alikuwa ni shetani kabla malaika waje kumtumikia. Mnanielewa wale mnaosoma Biblia? Mnanielewa wale mnaosoma Biblia? Kwa hiyo mtu asije akasema nimesikia, nimeota, nimefanya nini. Mchungaji, thibitisha. Kama ni kweli, umwambie niachie, nitathibitisha. Kama mchungaji hajatamka, wala usifungue kinywa chako. Kama ni kweli atamfungulia mchungaji. Unanielewa? Mnanielewa? Mnanielewa? Mnaona wachawi peke yake. Sawa? Kwa hiyo hata uombe maombi ya namna gani, mchungaji, usimwamini mtu yeyote anayesema ni muombaji sana. Hakuna muombaji anayeogopwa na shetani. Wote anawavaa. Kama shetani alimvaa Yesu, kwa nini asikuvae wewe? Baada ya siku 3 kavu, wa kwanza kukujaribu ni shetani. Sasa unatakiwa ujue neno la Mungu kupambanua. Ndio ile nilikuwa nafundisha kujua uso wa Mungu, tabia ya Mungu. Mungu hawezi akasema hivi. Unaona? Mnanielewa? Mnanielewa? Au mmelewa? Nasema mmenielewa. Kwa hiyo usije na kiroho roho kwamba nimeomba. Ukishaomba target ya kwanza ni kuconfuse wewe. Sasa ndio maana ni vizuri ujue neno la Mungu, hata kama ukipewa jambo ujue namna ya kutafasiri. Nimemuona, kumbe anataka afanye hapa mupigane mnani, kisa muita mtu mchawi. Sio rahisi kukaa hapa. Itahitaji neema kubaki hapa kanisani.
Mnanielewa? Unanielewa? Nakumbuka. Nikaenda nyumbani. Sasa kuna nabii pale hajaenda kwa mchungaji, kaenda kwa wadogo zangu, kwa mke wa mdogo wangu, na yeye hajui Mungu vizuri. Akaanza kusema mama yenu ndio anawaroga, yani mama yetu sisi ndiye anayewaroga. Alikuwa amegongwa na pikipiki akazimia kama siku tatu. Mdogo wangu ananifuata mara ya pili, anayewaroga ni mama yenu. Basi kwa sababu hawana nani, wakaamini kwamba ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa anatembea kwenye nyumba za watu tu, akina mama, wakaamini ni hivyo. Basi mama alipokuja wakamtreat vibaya, akamsema vibaya, na wote anamsema mke wa mdogo wangu, alafu na mdogo wangu naye anasema, naongea maneno ya ajabu, wananiita mimi mchawi. Mama akasema sitakanyaga pale. Ya kwenda kumtembelea mama, nikakuta hiyo kesi. Mungu akanipa neema tukaimaliza. Lakini kilitokea wapi? Mtu anayesema ni nabii kaona, yani hii. Kwanza anasema hivi, aliyekuwa afe ni yule anayenifuata mimi, lakini ikakosa ikakupiga wewe, na anayekozi ni mama yako. Kwa hiyo ndo nikakuta hayo, mama anasema haingii pale. Nitaanzaje mimi mchawi? Kama mimi ni wachawi, maana yake ninyi wote ni wachawi. Na wewe kijana wangu wa kwanza, basi nimekufundisha uchawi. Mama amekasirika. Ilikuwa neema kuwaleta pamoja. Ni neno baya, usije ukajaribu kulisema kama Mungu hajaruhusu kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu. Sema amen. Unanisikia ninavyosema? Unanisikia ninavyosema? Basi Mungu akanipa neema, nikamkalisha wale, nikasema basi, wakamwomba msamaha na pesa kidogo akamrudishia kwenye M-Pesa. Mama akawa ametulia. Hata hivyo akasema mpaka waje hapa. Wao wako Serengeti, mama yuko Musoma. Mpaka waje hapa niwaone kabisa, waje waombe msamaha, ila nusu niwasamehe. Ni neno baya, neno baya. Neno baya sana, lisirudie kusikika kwenye kinywa cha mtu wa Mungu. Tena unaposema aliyeokoka ni mchawi. Hey! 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 Mama mkwe aliyekuzalia mme, kama mama mkwe ni mchawi na wewe na mme wako ni mchawi, umeolewa na mchawi, unaongea mambo ambayo hujui implication yake. Implication yake, kama mama ni mchawi, watoto wote ni wachawi, wote mnawaona hivyo. Afadhali useme ni mzinzi, mzinzi anafanya mwenyewe, lakini uchawi ni roho. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Kwa Biblia inasema turudi, turudi, turudi. Hayo yameisha. Mwambie mwenzako hayo yameisha. Sema hayo yameisha. Bwana ameyafuta, hayapo tena. Sema amen. Sisikii unasema amen. Sisikii unasema amen. Unataka nihubiri kama niko nyumbani, si ndio? Oh, huyo dada amekuwa akinibariki kila wakati ninapohubiri. Alafu nitakuuliza nini point gani iliyokubali? Last time alinibariki na leo ananibariki. Hey! Hallelujah. Takula vya madhabahuni ni sadaka, amefurahi. Amesindikiza point. Makanisa mengine unakuta unapohubiri hapa pesa zingekuwa zimejaa hapa. Hallelujah. Sema amen. Sema amen. Wapi kule nilikuwa nahubiri tena favor akaniletea pesa? Mtoni Mtongani. Kama nahubiri pale akaniletea pesa. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, sasa hebu soma, nisome huu mstari wa mwisho. Sio wa mwisho kwa sababu hata sijaanza. Sio wa mwisho kwa habari hiyo. Isaya 8 mstari wa 10. Isaya 8 mstari wa 10. Hallelujah.
Isaya 8:10 Biblia inasema, fanyeni shauri pamoja,
Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika.
nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi.
Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yupo pamoja nasi. Unaona imani ya Isaya? Unaiona imani ya Isaya? Sio wewe, oh, amenilani, amefanya nini?
Ananisema sijui nini, kwa sababu mchawi kabla hajakuangia anaamua. Huyu afe bila mtoto, huyu afe bila kupata kazi, huyu afe bila sijui kufanya nini, huyu hangaike maisha yake. Wanaenda tena kwa mganga wa kienyeji, tamka neno. Wanataka mganga wa kienyeji atamke neno, akulani. Ndio maana linatoka na nguvu ya kipepo kumaffect yule waliyemtaja kule, au wanapeleka picha yako. Sema amen. Sema amen. Hayo yanafutika kwa jina la Yesu. Sema amen. Anasema fanyeni shauri lolote halitasimama. Sema amen. Kwa sababu Bwana yu pamoja nasi. Sema Bwana yu pamoja nasi. Tunza uwepo. Sema tunza uwepo. Poteza chochote lakini usipoteze uwepo. Poteza marafiki, usipoteze uwepo. Poteza kazi, usipoteze uwepo. Maana uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na wewe utaleta mchumba mwingine, utaleta marafiki wengine, utaleta baraka. Lakini ukipoteza uwepo wa Mungu, umepoteza Eden yote. Sema amen. Sema amen. Kwa bila sema je, tutapataje kupona? Sijasahau nilipotoka. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Unanielewa? Ni swali. Tutapataje kupona tusipojali kile tulicho nacho? Wokovu mkuu uliotuokoa kutoka kwenye dhambi kuu, kwenye dhambi kuu, kwenye jehanamu kuu, na Mungu mkuu na Mwokozi mkuu akatuokoa. Biblia inasema utapataje kupona usipoujali? Sema kujali. Sema kujali. Pastor, wengi wanarudi nyuma si kwa sababu hawajaokoka sawa sawa, kwa sababu hawakujali wokovu. How shall we escape if we neglect? Kuneglect maana yake ni kuacha tu. Ni kama vile unapika maharage alafu uchochei moto. Umeneglect maharage, hayataiva. Umenielewa? Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana sisikie amen. Nani ameshika mdomo wako? Nasema umenielewa. Haleluya. Kuneglect maana yake ni kuacha. Kuachia tu. Watoto huwatunzi, umeneglect. Utapata machokora. Mke umeoa lakini humtunzi, umemwacha. Atakuwa kama kichaa kanisani. Mwambie mwenzako, aha. Umeenda shule umepass lakini umeneglect masomo. Ukineglect hutapasi ngo chochote, hata kiwe kizuri namna gani. Ujinga, hujui ulicho nacho. Ukiacha hakitakusaidia. Sema amen. Sema amen. Chochote. Nasema chochote. Haleluya. Kama ukikiacha bila kukitunza hutapona, hutafaidi. Sema amen. Na wokovu Yesu ukimneglect, anasema naye atakutupa milele. Kwa hiyo tatizo la kanisa ni negligence. Ameokoka vizuri, na hiyo negligence inatokana na nini? Inatokana na kutojua, ujinga. Ujinga, hujui ulicho nacho, thamani ya wokovu, thamani ya kuwa na Yesu, thamani ya kuwa uwepo. Kwa hiyo una neglect. Wazungu walipokuja wakaenda huko kwa kina Katemi huko, wakakuta wanachezea nani? Diamond, almas. Wakawapa zile glory zinazo, wakawaka, wakachukua almasi wakaenda. Kwa nini? Wasukuma hawakujua almasi ni nini. Kwa hiyo wakawa wanaichezea chezea, ndio wanachezea bao. Wazungu wakaangalia akasema haya majinga. Wakawaletea zile glory za wakafurahi, wakawapa almasi, wakaondoka. Negligence inakuja kwa kutojua neno la Mungu, kwa kutojua ulicho nacho. Sema amen. Sisikii amen. Sisikii amen. Haleluya.
Negligence inatokana na kutojua neno la Mungu juu ya wokovu. Usome Biblia. Facebook tu, kila moja ni follow. Na Yesu naye anasema follow. Utachagua ufollow nani? Facebook au Yesu? Mwambie mwenzako aha. Sema aha. Una follow kila mtu. Unataka kujua habari za kila mtu, kila msanii, kila kiongozi wa serikali, kila nini, lakini hujui. Kila mtu hapa kanisani unamfollow, amesema nini, amecomment nini. Biblia huijui, uta neglect. Ndio maana semina kama hii ulikuwa hauji. Negligence. Si kwamba ulikuwa busy. Wachache. Wachache wanaweza wakasema nilikamatika. Mengine pastor ni negligence. Utapataje kupona usipojali? Yaani umeokoka lakini hujali. Tena hii anajiweka mwenyewe. Tusipojali, hata ukiwa mhubiri, usipojali wokovu, kuhubiri kwako utaanza kuwa mganga wa kienyeji kesho kutwa. Unanielewa? Unajua nahubiri nyumbani. Yaani nayo mengi lakini hukuwepo. Na sasa hivi nataka kuondoka. Nimepewa saa moja tu, Mungu anipe neema. Tutapataje? Sema tutapataje? Paulo na yeye akiwemo, na mhubiri mwenyewe anasema hey, hivi mimi nitapataje kupona? Na wazee wa kanisa wakiwemo tu, na maaskofu. Anasema mtume tu kama kanisa tutapataje kupona? Negligence. Maombi utaki, soma neno la Mungu utaki, hivi utaki, utapataje kupona na maisha haya na majaribu haya? Haleluya. Mwambie mwenzako utapataje kupona? Mwambie mwenzako utapataje kupona mwaka huu usipojali wokovu? Unavyoniangalia kama vile hunielewi. Nasema utapataje? Tu. Sema tu. Sema tu. Mshike mwenzako mkono mwambie tutapataje mimi na wewe. Unajua Paulo, maana Roho Mtakatifu anachagua lugha, anasema tu, maana yake hata mimi mtume. Ndio maana anasema nisije nikahubiri wengine mimi nikabaki. Unanielewa? Tutapataje? Umeshaokoka, umebarikiwa kidogo, umeoa, huji kanisani. Kisa sijui mtoto, sijui baba akija anikute, sijui afanye nini, vitu vya ajabu. Nonsense. Sema nonsense. Sema nonsense. Hallelujah. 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 Shika sana ulicho nacho. Wokovu ni mkuu, umetolewa na Mungu mkuu, amekuokoa na jehanamu mkuu na hukumu kuu, akamtuma mwanae mkuu Yesu Kristo akuokoe. Ukicheza nao anasema atakutupa milele. Ndivyo Daudi alivyokuwa anamwambia mwanae. Ukicheza anasema mwanangu Daudi, mjue Mungu wa baba yako, umtumikie kwa moyo wa kupenda na umtafute. Ukimkataa atakutupa milele, lakini ukimkubali kwa umtumikie kwa moyo wa kumkubali, huyo Mungu atakubariki. Sema amen. Sema tutapataje kupona? Sema tutapataje kupona tusipojali wokovu? Namna hii, mwambie mwenzako jali wokovu. Mwambie mwenzako jali wokovu. Kwa chochote usicho kichochea hakitaiva. Hebu soma nini? Timotheo wa kwanza sura ya 4:14. Hebu wawekee watu pale. Timotheo wa kwanza sura ya 4:14.
Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako, uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Usiache, sema usiache. Sema usiache. Biblia ya Kiingereza inasema neglect not. Sio usiache. Usineglect, usiache. Anasema umepewa hata kwa unabii na umewekewa na mikono na mtume Paulo. Hebu sema mtume Paulo. Sema amewekewa mikono na mtume Paulo mwenyewe. Sema amen. Sio mchungaji Solomon au askofu Nyenye. Mtume Paulo mwenyewe anasema hey, hata kama nimekuwekea mikono una kazi ya kuchochea. Kuchochea kile ulichopewa. Sema amen.
Do not neglect. Siache hivyo. Kwa hiyo akisema nimeshamwekea mkono mambo yote atajiba. Kuna maombi hayo ya kufunga, kuna kutoa, kuna kila kitu. Ndo kuni za kuchochea kipawa chako. Sema amen. Anasema ndio nimekuwekea mikono, ndio wewe ni mtumishi, ndio una kipawa, lakini kinatakiwa kiwake zaidi. Nashukuru. Mwako zaidi. Unawakaje? Moto. Hebu sema. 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 Ukifanya hivyo ndo unapokea. Sema. Moto mama anapika na kuni. Wote tumetokea vijijini. Unafanya nini? Moto uendelee kuwaka. Sema amen. Maana yake haitoshi kuwekewa mikono, haitoshi kuingia kanisani, inatakiwa uchochee karama ya uimbaji, ya nini, chochote. Endelea. Sema amen. Endelea tena. 1:6 inasemaje? Timotheo wa pili. Hii ni mara ya pili mtu huyo huyo anamkumbusha. Anamkumbusha mtu huyo huyo. Endelea, anasemaje?
Ikiwa mtu hakushtakiwa neno.
Timotheo wa pili 1:6. Sio kweli? Timotheo wa kwanza, sorry. Hapo ni wa pili 1:6, yes. Wa pili 1:6 inasemaje?
Kwa sababu hiyo nakukumbusha.
Nakukumbusha
uichochee karama ya Mungu.
Uichochee karama ya Mungu
iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono
iliyo ndani yako. Biblia ya Kiingereza inasema usineglect ile karama ya Mungu. Wokovu ni karama. Wokovu ni zawadi. Hujaufanyia kazi, ukiuneglect utakuneglect. Ukiacha maombi utakuacha. Ukiacha ibada unakuacha. Baadaye unakuwa mtu wa ajabu kabisa. Tena hakuna kitu kibaya mtu ameokoka na amemjua Mungu, akimwacha Mungu anakuwa kama zezeta fulani hivi, hulielewi. Anamkumbusha kwa mara ya pili. Kama isingekuwa muhimu asingerudia. The same man. Au aliona negligence. Haya mambo hayachukulii kwa makini. Ngoja nimkumbushe tena. Roho Mtakatifu akamkumbusha Paulo. Mwambie ndio umemwekea mikono, ndio ana huduma, lakini lazima ichochewe. Vinginevyo utabaki hapo hapo. Hakuna kitu cha automatic. The Bible says work for your salvation. Unajua kuna hilo andiko? Wafilipi 2 mstari wa 12. Wafilipi 2:12. Wafilipi 2:12, naomba usome. Thank you Jesus. Thank you Father. Wafilipi 2:12 nasemaje? Thank you Lord. Yule anayesoma. Oh God, oh God, oh God. Ndio. Ndio. Utimizeni wokovu. Wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Utimilizeni wokovu. Unatimilizaje? Kwa sababu ni a done deal. Yesu alikufa msalabani, tumesamehewa dhambi zetu. Sasa tunatimiza nini? Kuna kitu cha kufanya. Huwezi ukawa passive. Lazima ushiriki, lazima uombe, lazima uje kanisani, lazima usome neno la Mungu. Lazima ushiriki mambo yote ndio kutimiliza wokovu. Sema amen. Wewe unasema alimaliza Kalvari, ndio, lakini kuna kitu cha kufanya. Kuna kitu cha kuchochea. Weka ule mstari mwingine ngapi? Nani? Sorry. Leviticus. Leviticus, nakimbizana na muda. Mungenipa uhuru ningeongea mpaka saa 12. Unanisikia? Nilikuwa nasoma, mchungaji nasoma habari za kina Paulo, wanasema kwa sababu alikuwa anaondoka akafululiza kuongea mpaka usiku wa manane. Alikuwa anatoa wapi maneno? Roho Mtakatifu analeta. Sio unaniwekea kwenye kijiko saa moja. Hiyo nimepewa neema ya kufundisha. Nakatisha, si kwamba nimeishiwa. Mwambie mwenzako aha. Walikuwa anaendelea kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 8, akina Itiko wanaanguka chini na neema inakuwepo ya kuwafufua. Mwambie mwenzako aha, naangalia saa. Na saa nayo inakuangalia. Okay, hebu soma.
Wa kwanza 6:12.
Ndio semaje?
Biblia inasema anahitubu, tarudia.
Mambo ya Walawi 6:12. Sasa kwambia ndugu.
6:12 Biblia inasema na huo moto ulio madhabahuni atautunza ukawe daima juu yako.
Soma vizuri. Hicho Kiswahili sijakielewa.
Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yako.
ndio Atautunza uwake daima. Endelea.
Usizimike.
Usizimike. Sema usizimike. Sema usizimike.
Usizimike.
Endelea.
Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi.
ndio
Naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake.
Ndio.
Naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake.
Ndio.
Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima.
Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima. Ule ulikuwa ni moto ambao Mungu mwenyewe aliwasha. Moto uliokuwa wanateketezea sadaka za amani, sadaka za dhambi, uliwashwa na Mungu mwenyewe. Akasema nitawasha, lakini kuutunza ni kazi yenu. Sio kama unanielewa? Moto wa Roho Mtakatifu unaanzishwa na Mungu, lakini kuutunza, kuchochea wokovu unaletwa na Mungu, lakini kuutunza, kuchochea ni kazi yako. Mwambie wenzako ni kazi yako. Sema ni kazi yako. Sema ni kazi yako. Mwangalie machoni hata kama hataki, mwambie ni kazi yako. Kama umeokoka ni kazi yako. Anasema moto ule umeshuka. Maana walipokuwa wamefanya hivyo, Biblia inasema moto ukashuka juu ukateketeza madhabahu. Ndio maana Mungu hakutaka walete moto mwingine tena. Ndio maana walipoleta moto wa kigeni tofauti na ule Mungu aliowasha, ikawa shida. Na kipindi cha kina Solomon inaonekana ule moto wa Mungu ukawa ni kama vile connection muda mrefu ukawa haupo. Ndio maana Solomon alipotoa sadaka katika madhabahu, moto tena ukashuka kutoka juu wa Mungu. Na huo moto makuhani walihakikisha hauzimiki. Wanaweka, huwezi ukaleta makaa yako mwenyewe. Moto ni wa Mungu, alafu kuuchochea ni kazi ya wale waliopewa huo moto. So mnataka cheche ziwake, unazo, una Roho Mtakatifu, lakini unachochea, kuna kitu cha kufanya kama uliokoka. Sio unakaa tu kihasarasara kama mrenda mlenda, alafu utadhani hii bahari ya mwaka huu utavuka salama, na maisha yanazidi kuwa magumu. Hayawezi kuwa rahisi. Mwenye haki ataishi kwa imani, na imani bila matendo imekufa, hata kama una miaka mingapi kanisani. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Mwambie tunza, mwambie mwenzako tunza moto. Sema tunza moto wa Mungu, usizimike. Ni kazi yako kuchochea. Shangilie Bwana kwa makofi. Hiyo mikono kama imepoza. Nasema mshangilie Bwana kwa makofi. Nasema mshangilie Bwana kwa makofi. Hey, sharababosa. Biblia inasema Bwana akawa na Yusufu. Sema Bwana akawa na Yusufu, namaliza. Sema Bwana akawa na Yusufu. Kama kuna kitu ambacho Yusufu alitaka kitunze ni uwepo wa Mungu. Hata kama anatupwa kwenye shimo, naingia na uwepo wa Mungu, natoka na uwepo wa Mungu. Natupwa gerezani, naingia na uwepo wa Mungu, natoka na uwepo wa Mungu. Sema amen. Siyasikia amen. Sema amen. Hicho alikitunza. Ai, kayarabo. Alipitia magumu. Anasema akazaa mtoto wa kwanza, akamuita Manase. Haleluya. Kwanza tumwangalie huyu ndugu. Ameuzwa kama mtumwa. Alipouzwa kama mtumwa, Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja naye, naye akastawi. Sema akastawi. Sisikii sauti yako, sema akastawi. Akastawi. Mtumwa anawezaje kustawi? Hana chake, hana nyumba, Hana sick leave, hawezi kusema anaumwa. Lakini Biblia inasema akastawi. Ai! Hai! Akastawi, maana Bwana alikuwa pamoja naye.
Alikuwa anamstawisha. Kila walipomwangalia akaona ni mtu aliyestawi. Mawazo yake, idea zake zimestawi. Sema amen. Sema amen. Mungu amekuwa pamoja naye. Kama ulivyo na Mungu hapa unastawishwa kanisani. Hebu tusome ile andiko tulilishalisoma. Ila kwa wale wasioshika, soma tena mstari wa pili, 39, 39 Mwanzo 39. Unawezaje kustawi na wewe huna kitu? Kama mimi nilistawi hapa hapa. Nilikuwa nalala kanisani. Kuna ndugu yangu mmoja alinifukuza saa 7 usiku. Mwambie mwenzako aha. Sema aha. Nifukuzwa saa 7 usiku nilipomaliza shule. Kanifukuza saa 7 usiku nikaja hapa kanisani. Nimelala kanisani wiki 2. Naogea kwenye choo cha kanisa. Hakuna mtu anayejua. Labda mchungaji nilimueleza. Mchungaji ndo alikuwa ananipa maharage. Ndio maana nampenda sana. Sema amen. Sema amen. Moto unachemka. Mungu ananistawisha. Unaonaje mtu uliostawi? Ukiangalia unataka upumzike. Maua yaliyostawi unataka kuiangalia tu. Sasa hutaki process, hutaki kustawi. Kustawi wakati mwingine unapitia magumu. Sema amen. Sema amen. Kalala siku kama wiki 2 hapa kanisani. Naongea kwenye vyoo vya kanisa. Vyoo vya wakati ule. Na kwenye nani kulikuwa na kisima cha madebe, sijui bado kipo au kimeondoka. Hamna tena. Kilikuwa kwa ajili yangu. Hey! Shangilia Bwana Yesu wa makofi. Leo natoka kwenye ndege na mwanangu ananiuliza, what do you want, chicken or beef? Nasema nataka vyote, wanacheka. Hallelujah. Aha. Sema amen. Nilikuwa nastawishwa. Ukiniangalia sina nyuma wala mbele. Nalala kanisani. Lakini ndani Mungu ananistawisha. Ndio maana ni baraka sehemu zingine zote ninazopita. Wewe unaogopa majaribu. Kwa Biblia inasema, soma ule mstari, unasemaje?
Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi.
naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake.
Hey, mtumwa anastawije? Alikuwa anatoka soko hili kwenda soko hili. Kama wanataka kujua wewe ni mtumwa mzuri, kwanza unapigwa makofi au fimbo, waone una react vipi. Ai! Lakini Biblia inasema akastawi. Sema akastawi. Sema akastawi. Mwambie mwenzako ndo nastawi hivyo. Kwa neno la Mungu ninastawi. Sema kwa neno la Mungu ninastawi. Kwa mvua ya Mungu ninastawi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mshangilie Bwana Yesu wa makofi. Huwezi ukastawi bila mvua, lazima mvua ikunyeshee. Mvua inyeshe. Alafu naiangalia mahindi yamestawi. Lazima Askofu Nyenye aachilie neno la Mungu katika maisha yako. Ndio unastawi ndani, unapendeza, unakuwa hata marriage material. So huko huko dada wa ajabu, hutaki ibada, tengeneza tu nywele lakini ndani hutaki. Petro anasema kujipamba kwenu kusiishie hapo, bali kwende mpaka ndani. Ule utu wa ndani, ile misuko ya ndani, zile style za ndani. Sema amen. Hebu shangilie Bwana Yesu wa makofi. Haleluya. Kama unavyotembea na kioo kwenye pochi, tembea na kioo cha neno la Mungu. Neno la Mungu ni kioo. Ukisoma utajiangalia jinsi ulivyo, utajiona jinsi ulivyo. Mwambie mwenzako amen. Sema amen. Unastawi kwanza kabla hujazaa matunda, kabla hujapewa ile ikulu. Alikuwa anastawishwa. Hey, wanaona una kitu, kumbe kuna kitu kinajengeka ndani yako. Binti mdogo, kaka mdogo, si mfanyakazi wa nyumbani, lakini umepata Yesu. Mambo ambayo jicho halijayaona yako ndani mwako. Huko nyuma mnanisikia vizuri? Huko nyuma mnanisikia vizuri? Hebu sema amen huko nyuma. Haleluya. Hapo ndo tunastawishwa kwa nyenye. Hapa tukitoka wanatuona tunaweza tukaoa, tunaweza tukaolewa, tunaweza tukafanya kazi na mtu. Kazi yako mchungaji ni kubwa, unastawisha kwa neno la Mungu. Watu wakitoka hapa tumebarikiwa. Unaweza ukatoka hapo kwa waziri mkuu, kwa nani, usisahau ulistawi hapa. Sema amen. Unastawi alafu ndo unazaa matunda. Matunda, sema matunda. Sema matunda.
Sema matunda. Siri inasema Bwana alikuwa pamoja naye. Lakini kabla sijamaliza, namalizia sasa. Mwambie mwenzako namaliza. Tusome 37. Tusome 37. 37 alafu tutakuwa tunaomba na Mungu atakutembelea. 37 kuanzia mstari wa kwanza. Endelea endelea kama wa saba pale. Ni mengi lakini tukakatie. Nataka uone mateso ya huyu kijana. Namaliza sasa hivi.
Mwanzo 37.
Ndio. Kuanzia mstari wa kwanza.
Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani.
Ndio.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa, wake wa baba yake.
Ndio. Ndio.
Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote,
Si kwanza hapo nataka kusifu. Yaani akaleta habari mbaya za kaka yake. Naanza kumchora Yusufu alivyo, moyo wake. Sawa? Walipoiba akasema muibe minus me, nitamwambia baba. Akaja akamwambia baba yake. Sema amen. Alikuwa mtu mwenye haki. Alipenda haki. Alikuwa mtakatifu. Alipofanya hivyo akang'ara, akastawi. Na baba yake akaona kati ya watoto huyu amestawi. Hata kama unapenda watoto wote, kuna yule unayesema huyu hapa amestawi, anamjua Mungu. Sema amen. Akaleta habari mbaya. Akiiba wanasema wameiba. Ruben akalala na baba, mke wa babake. Na mama mdogo. Bila shaka ni Yusufu asema, baba unajua Ruben analala chumbani mwako. Mwambie mwenzako aha. Mwambie mwenzako aha. Endelea na
maana ni mwana wa uzee wake.
ndio.
Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anapenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia,
Wakamchukia. Sema wakamchukia. Sema wakamchukia. Unajua kwa nini walimchukia? Anawasemea. Can you imagine? Ndo wa mwisho yale mababa makaka yamekuchukia. Endelea.
wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Walikuwa wanamchukia, wakazidi. Hebu sema wakazidi. Kuna kumchukia mtu na kuzidi kumchukia, vitu viwili tofauti. Au ni kaka zako, is your brothers, na wewe ni wa mwisho kule. Endelea.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mikanda shambani, kumbe mkanda wangu kaondoka ukasimama, na tazama mikanda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mkanda wangu.
Ndio.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake.
Wakazidi, walikuwa wanamchukia, wakazidi kumchukia, wakazidi. Unajua Biblia inapoweka maneno, maana yake ile hasira na chuki ziliongezeka. Unaweza ukaishia. Nilikuwa natafuta hayo maneno. Wakazidi kumchukia. Ndipo anapopata mtoto anayakumbuka hayo yote. Chuki. Kijana wa mwisho, makaka. Makaka 11. Sijui 10 yako juu yake. Akipita pale piga teke, piga teke, cons. Oh, baba unanipiga. Mwongo huyo, mwongo, mwongo. Wewe mmoja kati ya 10 utasema nini? Kidogo kidogo huyu teke, teke walimchukia mpaka waamue kumuua. Usidhani mchezo. Walikuwa wametumia mbinu zote za chuki na vitisho na kumpiga. Vikawa vimeshindikana. Akipita baba amenipiga, mwongo huyo. Akija tena wanamuongezea. Mateso katika nyumba ya baba. Sema mateso katika nyumba ya baba. Sema mateso katika nyumba ya baba. Kuna watu wanapitia mateso hata kanisani. Kanisani kwenye kwaya kule kuna watu mnawapiga makonzi kwa sababu wewe uko ni kiongozi wa kwaya, ulikuwepo, unagonga, unafanyaje? Yusufu akapata mtoto wa kwanza akamwita, akasema, akamwita Manase, akasema kwa sababu Bwana amenifanya nisahau tabu yote ya nyumbani, makonzi niliyopigwa.
Mateso niliyopigwa, mateke niliyopigwa na kaka yangu, afu akanitupa kwenye shimo, mashimo waliokuwa wanatupa, waliokuwa wanatupia hayo unayoyasikia ambayo mtu hawezi kutoka ni haya mashimo. Sisi tuna drill kwa mashine, tunavuta maji kwa mashine, lakini yale mashimo walikuwa wanachimba na vikapu. Udongo wanatoa kwa vikapu, alafu yanakuwa marefu, wakati mwingine hakuna maji, wanaondoka. Walikuwa na try, try, try and error, kila mahali yanakuwepo mashimo. Hapo ndipo walipokuwa nawaweka wafungwa. Wakina Yeremia walitupwa huko, wakitupwa huko huwezi kutoka. Unajisikia we mwenyewe kama kuna vyura huko au nyoka huko chini. Wakamtupa, Biblia inasema wakamtupa kwenye lile shimo na hawezi kutoka. Can you imagine? Shimo ambalo hawezi kutoka, na wanakutupa kaka zako uangukie jiwe, hawajui, hawajali. Wakamtupa. Baada ya muda pale ana sweti, amelia, baadaye wanamtoa. Anasema labda walikuwa wananitishia tu kama kawaida. Walipomtoa akasikia wanaongea na watu. Shekeli 20 pungufu naongea. Shekeli 20 pungufu naongea. Wakawa wakamvua ile nguo, wakamuuza uchi. Anatembea mtu ambaye ametoka mayai mayai kwa baba yake, anatembea hizo safari zote, mwendo mrefu, kauzwa na kaka zake. Uchungu dhidi ya nyumba ya baba. Haleluya, haleluya. Anajitahidi, nitawasamehe vipi? Nitasahau vipi? Hey! Anatoka soko moja hadi soko lingine. Lakini Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja naye. Sema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Sema amen. Kwa hiyo akasema ili nikumbuke nilipotoka, namuita Manase. Yaani sikujua kama naweza nikasahau. Hey, hivi leo mimi ni Yusufu. Naweza nikasema zile ndoto alizokuwa ananipa baba zimetimia. Hivi mimi ndo niko ikulu hapa. Hivi ndio mimi ambaye ni kama sijawahi kujaribiwa hata wakati mmoja wowote. Basi huyu mtoto anayezaliwa, hii mimba nitamuita Manase. Kila nikimuita nitakuwa nakumbuka yale yote Mungu aliyonitendea, hasa nyumba ya baba yangu, yale makwenzi niliyopewa, yale matusi, mateke, lile shimo nililokaa, yale makofi niliyopigwa wakati nauzwa kama mtumwa. Oh, haleluya! Hebu mshangilie Bwana Yesu makofi. Lile gereza nililoenda bila kosa lolote, ni kama ndugu zangu ndo walinileta gerezani. Wala siwezi nikamlaumu huyu mke wa Potifa. Siwezi nikamlaumu. Walionileta hapa ni kaka zangu, nyumba ya baba yangu. Alikuwa na uchungu, Mungu akamponya, akasamehe. Sijui umetendewa nini na watu wa karibu. Hakuna kitu kinachoumiza kama mtu wa karibu anapokuumiza. Mama, baba, kaka. Hey, karoda zikatai. Kelabo ya tanda. Dada moja akanipigia simu, kanamwambia kuna mtu na siwezi nitamsameheje. Nikaanza kumhubiri, msamehe tu ili uwe na amani. Kaanza kuhubiri kama kawaida. Akasema ni mjomba wangu, alikuwa na najis nikiwa chekechea paka nikakuwa kuanzia chekechea, mjomba wake. Mtu kama huyo ni Mungu peke yake anayeweza kumponya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mateso katika nyumba ya baba, unashindwa, utasamehe vipi? Hapo ndipo baraka zinapoanzia. Mungu akupe kusamehe, Mungu akupe kuachilia, ustawi, usamehe, alafu baraka za Mungu zishuke. Simama kwa miguu yako. Akazaa mwingine, akamwita Ephraim, akasema Mungu amenipa uzao katika nchi niliyoteseka bila sababu. Nyosha mikono yako juu.